Utayarishaji wa filamu ni jambo ambalo nilikuwa nalipenda na kwa bahati nzuri au mbaya nilikuwa ninayo option wakati nimeanza kufanya mambo ya filamu nikiwa nasoma form 3.
Mm. Mm.
Wakati huo nilikuwa nina option ya kuwa mwanasheria, kuwa nani, lakini mimi mwenyewe nilikuwa napenda kufanya filamu na nilikuwa naamini filamu ni taaluma kama taaluma zingine, kama unavyomuona daktari, unavyomuona rubani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda na nashukuru Mungu amenisimamia nafanya katika kiwango kile, na ukitaja maproducer huwezi kuzidi maproducer 7 nisiwepo.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu amenibariki, nimefikia katika ndoto zangu ambazo nilikuwa naziota nikiwa macho mpaka leo niko hapo.
Okay. Na familia ilikusapoti kwa wakati huo na kuona kwamba ni sawa hichi kitu anachotaka kukifanya, kwa sababu kwa maadili pia ya Kiislamu pia panakuwaga na changamoto kwamba unaendaje kufanya filamu?
Familia kiukweli haikuwa na shida kwa sababu wananielewa na nilikuwa nawaelewesha namna gani nataka kufanya.
Mm.
Na watu wengi wakati ule walikuwa wanahisi ukifanya filamu unakuwa ni muuni, ni mtu umevurugwa, lakini sio kweli.
Mm. Mm.
Tunafanya filamu watu ambao tuko makini na ni watu timamu, tunaheshimika.
Mm.
Yani filamu ni biashara na ni kazi kama kazi zingine. Unavyoona mtu anatoka anaenda kazini kwake, ni askari, ni mwanasheria, na ndio kazi ya filamu iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Haya, mtazamaji umeweza kusikia kutoka kwake kwamba ilikuwa kuwaje mpaka yeye kuwa an Omary Film. Tangu akiwa yuko form 3 ilikuwa ni ndoto yake yeye kuwa mtayarishaji wa filamu.